Vile kueleza mtazamaji ni kwamba nimeweza kukita kambi katika maeneo ya main stage ambapo wengi wameweza kujitokeza haswa katika eneo hili ambapo wengi wao wameweza kujitokeza kama haswa wanafunzi katika kaunti hii wameweza kujitokeza ili kuweza kuashiria. Ukiweza kuona upande wangu wa kushoto utaweza kuona hali vipi, wengi wameweza kujitokeza ili kuweza kujumuika, wengine wazazi wameweza kujumuika ili kuweza kupeleka wanao shule, na haswa sasa hivi utaweza kuona katika upande wangu wa kushoto ama upande wangu wa kushoto utaweza kuona kama kameramani unaweza kuonesha hali si hali katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Wazazi wameweza kujitokeza kuashiria ni siku ambayo rais aliweza kutangaza, na ilhali hakuweza kuweka ni siku gani ambayo wanafunzi wanatarajiwa kuweza kurudi shule. Labda tutakuwa tunazungumza na baadhi tu ya madereva ama baadhi tu ya watu ambao wameweza kujumuika, na labda tutakuwa tunazungumza tu na mmoja, tutakuwa tunazungumza tu na hawa ni wanafunzi, sitaki kuzungumza na mwanafunzi, labda tu tuweze kusonga upande huu tuweze kujua hali vipi na ni hatua gani ambayo serikali itaweza kuchukua ili kuweza kuimarisha sekta ya uchukuzi, kwa sababu wengi wameweza unaona, ukiweza kuona upande wangu wa kulia utaweza kuona hali si hali katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Tunaweza subiria tu tuweze kuzungumza, labda tu tuweze kuzungumza na mzazi mmoja. Hello, hello, habari ya baba, tunaweza zungumza, waweza kuzungumzia live, tunaweza ongea live, tuweza kuzungumza live hatua ya serikali kuweza kufungua shule, eh? Uweze kuzungumza live, unaweza kuzungumzia vile wanafunzi wameweza kujitokeza. Mtazamaji, labda tu niweze kuarifu kwamba wengi wameweza kuogopa, kuhofia kuweza kuzungumza kwenye mtandao ama kwenye kamera. Labda tunakuwa tunazungumzia hali si hali katika kaunti hii ya Uasin Gishu, tunakuwa tunakupatia hali na jinsi wazazi wanaweza kupitia katika maeneo haya. Nikiripotia runinga ya Prudent kutoka kaunti ya Uasin Gishu, langu jina Ian Saitoti.